Vijana ya nani?
Vijana anatembea, komando baba mwenyewe.
Ndao sisi.
Makuja.
Tuko ndani.
Kabisa.
Na leo tumekasirika, si tulikuwa tunadhania ati Mudavadi yako na akili.
Kumbe Mudavadi naye gukishiba guna bado be, gunatoa MBA.
Sasa leo gumeongea ufala.
Ati gumonge, ati wewe sasa hata wewe hatuwezi kulinganisha na Natembeya.
Anasema ati ikifika 2027, ati anakuja kukampeni, ati wanatoa Natembeya, ati wanaleta mtu.
Mudavadi MCA.
Yeah, my people, this by-election mambo inaendelea kuchemka na bado hatujafika general election, that is 2027. Lakini ile kitu ya kushangaza ni eti kuwa the politicians ambao wako ndani ya serikali wanatumia goons and police officers in order to interrupt the meetings of the opposition politicians. Yesterday, George Natembeya aliweza kuvurugwa, alitumiwa goons, eh? Pale hivyo akuwa na meeting Malava constituency, alitumiwa goons na magoons walikuwa na bunduki. Hebu niambie Wakenya, hiyo risasi ingepata mtu kama George Natembeya, Kenya inaweza kuwa Kenya kweli? Kunaweza kuwa na violence all over, eh? Kwa sababu George Natembeya amepigwa risasi akiwa line of duty, na tunajua tu vizuri, ni the government wana use au magoons ili kudistract the meetings of the opposition politicians. Watu wangu, yesterday after Mudavadi na Wetangula kutuma goons ili waweze kuinterrupt the meeting of George Natembeya, Mudavadi aliweza kuroast George Natembeya after wametuma goons, wakapata sasa chance ya kuongea na wananchi wa Malava constituency. Aliweza kusemaje? Aliweza kusema kuwa George Natembeya kazi yake ni kutembea na hana agenda. Watu wangu, acha tutazame.
Sisi ni wanasiasa, na mimi nataka niwaambie, hata yule anatembea hapa anaitwa Natembeya nini, anatembea, mimi nataka nimwambie 2027, msikize kabisa, 2027, kwa sababu pia sisi ni wanasiasa, tutasimamisha mtu hapo Trans Nzoia hatari ambaye ataonyesha Natembeya mlango aende nyumbani. Ukiishi kwa nyumba ambayo ina vioo, usirushe mawe. Ukiishi kwa nyumba ambayo ina vioo, usirushe mawe. Yeye anafikiri anaweza kuja hapa, ameingia raundi ya kwanza, tamu ya kwanza tu. Anafikiri ati yeye ndio amepata umaarufu katika dunia hii. My friend, wewe hautatoka Trans Nzoia, utakuwa ukizurura Trans Nzoia ukilia machozi yakitoka, kwa sababu tutakuwekea mtu ambaye atakutoa. Kama mtu anafikiri ni mchezo, ajue we are ready, we are coming. We are coming for you, my friend. We are coming for you.
Yeah, and so Gen Z wameamka na wamesema hawatanyamaza kuona George Natembeya ambao ni governor of Trans Nzoia County akinyanyaswa na Mudavadi wakiwa na Wetangula. George Natembeya is the leader pale hivyo Trans Nzoia County, na zile mambo ambazo zinaonekana hapo, this government, they are doing so bad, so bad, watu wangu. Na kama mnaweza kumbuka vizuri, pale Mbeere constituency kuna goon ambaye alikuwa anatishia Rigathi Gachagua, wakisema kuwa Rigathi Gachagua akifika pale Mbeere ataweza kumvuruga. And hii ni strategy ambayo government wanatumia ili waweze kuwin those seats. Lakini swali kubwa ni Wakenya, this is just a by-election. Bado general election haijafika. Je, 2027 kutakuwa vipi? 2027 inaweza kuwa worst kuliko 2007 watu wangu. Na Gachagua alisema hivyo, wakaanza kusema oh, ati ana support violence. No, this is the reality. Kama wanatuma goons wakuwa na bunduki, wanaajiri magoons pale Mbeere constituency ili kuweza kudistract Rigathi Gachagua akikampenia Newton Karish. What do you expect 2027? Campaigns za mapresident. Acha tutazame hii video ya Gen Z wakiwarn Musalia Mudavadi wakuwa na Wetangula kwa sababu ya vile waliweza kufanya jana. It's so sad manze, kutuma goons wakuwa na weapons ni vibaya watu wangu. Let's check that video, but before that, subscribe, hit the notification button. Tupatane next time, au sio?
Vijana ya nani?
Vijana anatembea komando baba mwenyewe.
Ndao sisi.
Makuja.
Tuko ndani.
Kabisa.
Na leo tumekasirika, si tulikuwa tunadhania ati Mudavadi yako na akili.
Kumbe Mudavadi naye gukishiba guna bado be gunatoa MBA.
Sasa leo kumeongea ufala.
Ati gumonge ati wewe sasa hata wewe hatuwezi kulinganisha na Natembeya.
Anasema ati ikifika 2027 ati anakuja kukampeni ati wanatoa Natembeya ati wanaleta mtu.
Sasa Mudavadi MCA wako mwenyewe.
MCA wa wodi yake.
Mwenyewe si hata wa chama yako ulishindwa.
Ni wa ODM.
Ni wa ODM.
Mbunge wake wa ODM.
Governor.
Wa ODM.
Sasa unatuambia nini bwana?
We mwenyewe ulikuwa na NC hata ukupitisha MCA kwako.
Au kupitisha MCA kwa alafu atuona.
Ala, ati utoke huko atukuje Trans Nzoia tu.
Ah, wewe acha bwana we.
Wacha nikwambie.
Mudavadi kulikuwa na nyumba. Hiyo nyumba hata babake mwenyewe alikuwa anaishi huko.
Ndio.
Mpaka saa hiyo barabara ni mbaya.
Mbaya. Ukienda hata sahi kwake kule penye yako sahi.
Barabara mbaya.
Leo Natembeya amekuwa Bungoma anatembea vumbi tu.
Vumbi.
Alafu mnamwekea goons.
Ah bwana.
Mnachapa Natembeya nyinyi.
Lakini hata nyinyi nani? Nyinyi ndio unaona saa hii kimeshiba. Kazi ni kukuja ati wao ni mnaekea Natembeya. Natembeya ogopi chochote.
Wetangula wewe unapiga unaua watu wako.
Unaua wenye unatarajia bado ukuje uwa convince unawaua.
Wenye unawaua, wenye wanakupigia.
Ah bwana.
Unajua by the taarifa yenye natufikia watu wangapi?
Hakuna bwana. It is high time. Watatu.
Wetangula wamepiga mari, wameua watu.
Ah. Ai.
Na unaua watu wako na
Wenye unawahitaji.
wenye wanakupigianga kura.
Ah we bwana, nyie hata we nawe. We usimu lazima uchukue tu tumia Wetangula na Mudavadi.
Yes.
Kama mumekosa akili sana, simutumie akili ya Rigathi Gachagua na Kindiki.
Ndio. Wako huko wanagombana wote, lakini hujasikia wamepiga,
Wako mbele, wako wana watu wawili. Wamesikia ati vita imetokea mahali.
hujasikia wamebomoa gari ya mtu.
Ah, umesikia ati wamepiga ati ah bwana Wetangula hata kiti ya MCA ndio huko na pia Mbeere ni ya mbunge. Iye ya Malava ni ya mbunge.
Malava mbunge, MCA, spika mzima.
Iye Kabuchai ndio huko unapigana nayo Wetangula. Ah, speaker wa National Assembly. Ah, na wewe hata wewe na hata Wetangula wewe. Hata wewe na hata
Na lakini Natembeya ni komando, wanapiga risasi hapa.
anaangalia tu.
Na Matiang'i alisema bwana, huyu Natembeya alifanya kazi nikiwa alikuwa alifanya kazi na akasema Natembeya ni mtu mwaminifu.
Hey, na bado wewe
Sasa Matiang'i akisema na alikuwa mkubwa Natembeya, we ni nani?
na we nani?
Wetangula.
Mudavadi kubafu nyinyi.
Kumbafu nyinyi.
Lakini.